Kwanza, magonjwa siyo kazi ya Mungu bali ni kazi ya shetani. Haleluya! Magonjwa sio kazi ya nani? Ya Mungu, ila ni kazi ya nani? Ya shetani. Shetani ndiye anayeleta magonjwa. Wale wenye Biblia, kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya pili na ule mstari wa 11. Tumefika Wakorinto wa pili sura ya pili mstari wa 11. Mwenye Biblia nisomee neno la Mungu linasemaje?
Wakorinto wa pili 2:11.
Inasemaje?
Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua fikra zake.
Ehe. Shetani asipate kutushinda kwa sababu hatukosi kuzijua fikira zake. Fikira ya kwanza kabisa ya shetani kwenye maisha ya mtu yoyote, naomba uweke akili yako hapa, hivi vitu ninavyoviongea ni vya lazima. Kazi ya kwanza kabisa ya shetani ni kuleta magonjwa kwenye afya ya mtu yoyote yule, awe ameokoka au hajaokoka. Kwa nini alete magonjwa? Kwa sababu anapoleta ugonjwa ndani ya mtu yoyote wa Mungu au mtoto yoyote, au ameokoka au hajaokoka, lengo la kwanza kabisa ni ili kuiharibu afya yake isilete matokeo. Leo hii tuna asilimia kubwa ya watu wengi wamelazwa, hawafanyi maendeleo ya maisha yao, ni kwa sababu ya nani? Ya shetani. Mungu hata siku moja haletagi magonjwa. Yaani mtu yeyote ukimwona amelazwa, jua sio kazi ya Mungu, ni kazi ya shetani. Mungu anasemaje kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 26? Mungu anasema kwamba endapo utaisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyashika anayokuamuru yafanye, hatatia malazi au magonjwa juu yako. Kwa ukiona kwamba kuna magonjwa ni pale mtu anapokosea kutokuishika sauti ya Mungu. Maana hiyo mtu akikosa sauti ya Mungu, na sauti ya Mungu ni nini? Ni neno la Mungu ambalo anapaswa ajifunze. Sio kuna mtu ananielewa? Kwa sababu neno la Mungu, unapopata neno la Mungu litaweza kukusaidia. Mfano hapo kwenye Wakorinto wa pili sura ya pili. Wakorinto wa pili sura ya pili na ule mstari wa 11, neno la Mungu linasema kwamba shetani asipate kutushinda kwa sababu hatukosi kuzijua nini? Fikra zake, yani mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kitu cha kwanza unachopaswa kujua na kuelewa na kufahamu ndani yako ya kwamba magonjwa ni mipango ya shetani ndani ya maisha yako. Yaani hata kama mtoto wako unamuona anachemka, elewa kabisa hapa kuna mkono wa shetani umekuja ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili,